Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, mamia ya askari wa RDF wauawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kasai, maelfu ya vijana wakubali kujiunga na FARDC na Wazalendo. Kivu ya Kusini, Wazalendo hawalali, kazi mbele kwa mbele. Na ikiwa ni tarehe 10 za mwezi wa pili 2025 majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika Mashariki, ambako huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo utaweza kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Mzalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namuona Nkis Kandeze kutoka UK, Asimu Ibaguma Samuel Czech Republic na Afrika Kusini, na Mohamed Vujapapi kutoka Afrika Kusini. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Mamia ya askari wa RDF wauawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamia ya askari wa jeshi la Rwanda RDF wameripotiwa kuuawa kwenye operesheni za siri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kuuawa kwa wanajeshi hao wengi, huku serikali ya Kigali ikikanusha kuwepo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupigana upande wa magaidi wa M23. Vyanzo mbalimbali vya kijasusi, vya kijeshi na vya kidiplomasia vinadai kuwa idadi ya RDF waliokufa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kubwa na walikuwa wakipambana bega kwa bega wakiwasaidia magaidi wa M23. Kwenye makaburi mapya ya jijini Kigali, satellite zimeweza kuonyesha picha zaidi ya makaburi mapya 600 yameongezeka baada ya mapigano ya mwezi Januari 2025 ambako RDF walifanikiwa kuteka mji wa Goma. Ripoti kutoka jeshi la Afrika Kusini wanadai kuwaua RDF zaidi ya 600 kwenye mapigano ya Sake pamoja na jijini Goma. Maofisa wawili wa juu wa kijasusi wenye taarifa nyeti kuhusu RDF wanasema huenda idadi ya vifo vya RDF ikawa kubwa hadi kufikia maelfu, ila Kigali inafanya kuwa kama vile siri. Moja ya vyanzo vya uhakika vinaeleza kuwa idadi ya askari wa Rwanda waliokufa ni wengi mno hadi wengine wanazikwa kwenye makaburi ya pamoja. Serikali ya Rwanda inaficha vifo vya askari kwa familia zao huku ikijenga jengo jipya ndani ya hospitali kuu ya kijeshi jijini Kigali kwa ajili ya kuwaweka majeruhi walioponea chupuchupu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo vimejaa kupita kiasi. Serikali ya Paul Kagame bado inaendelea kuficha siri hizi ambazo ni nyeti kutokana na hasira za Wanyarwanda maskini, watoto wao wanaokufa kwenye vita ya kishenzi na kugeuzwa kuwa mbolea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jijini Goma, RDF M23 wanawatumia vijana wezi kuingilia watu huku wakijiita kuwa ni wazalendo. Pia wanavaa nguo za jeshi la taifa ili kupaka tope jeshi la taifa wanapofanya mauaji pamoja na ubakaji. Lawama zinakwenda kwa FARDC.
X, niko Birere kwa saa hii, ninaishi Birere. Wale batipe bako na systeme ya ku MPT FARDC, bakisha kamata mugini, bakishaingia wanavala ile mateni ya FARDC, wanafanya vyote vibaya. Bakishafanya vyote vibaya, kumwenye haelewe anasema no ni FARDC. Hii siku baingia hapa mujini waliingia kule ku port ya mabato, motare moya akakuya akimpiga masasi, wakimunyang'anya moto. Balimunyang'anya moto, walikuwa navala tenue ya GR. Mesi sasa tulifanya uchambuzi, tukafatilia malange, tukaona no ni wale wale. Apres pale le jeudi ile kuingia Mgoma Sake, wakanyang'anya motare mwingine moto, kwenda bashtaki ku wakubwa wao, wakawambia no, si basodeto baibake. Maana population tunateseka juu hakuna fasi ya kusemea, ukasema wanakuambia no, sie nani basodeto baibaki, tunateseka sana. Sasa nikishasikia kuma habari wanasema no FARDC ndio nanyanyasa, ni bongo.
Shuku, unihurumia, sina nguvu ya kukupiga, nisamee, siwezi kupiga, unisamee.
Wako na ingine yao walishaunga wazalendo ya pirate, wanaunga wazalendo wa pirate ya kuempite wale wazalendo yetu. Bakishaunga ile wazalendo ya pirate ni bakufanya manyanyasi mu quartier pour que baseme ke mzalendo ni mubaya. Me mubyote tulijua kama ni puchi wako nacheza juu ya kuempite baflate population. Vraiment minomba population kujua kama FARDC muzalendo hafanyi vile, banamusemea bongo kabisa, njo vile huku tuko hakuna kya kusema, hakuna kwa tunasemea vitu ni hatari, tunaishi tu kwa oga sana na kuombea arme yetu tuone kama itengeza kuya tugombola pa Goma. Mie niko X nashinda Birere, mouvement yote naifataka, najua njo vile ndugu yangu, wakati mko nasaidia population vraiment ukanda kila info shiku population tunakutaka bina tushinda, tunakosa comportement namna gani? Sana sana sibe tunaishi mu ye kwa vile zone neutre, tu tunaishi petite barriere, tunaona vya mingi vya kiloko, tunasema vya kiloko. Hapa kulikuwa systeme ya kukuta si on rencontre 5 4 jeunes banabebewa destination inconnue, ukasema no il faut que niende ni lage bakupale, basi kitakuta ni kupiga risasi. Vile vyote vinatutesa sie baraia, hakuna fasi tutasemea. Ndio na wakati nasikia malalamiko ya bandugu ya Bukavu wanalalamika, habajua kama ni mchezo ilichezewa. Lelendila balipiganaka, kulikuwa ka type moya alikuwa anavala tenue ya GR, alipata bale, kupata bale akaanguka. Asubuhi tuko tunaenda mardi, ile asubuhi mardi kahali kanakuwa bia kuangalia kama vitu vyetu vilikuwa namna gani, tukamkuta alianguka ku galerie yetu, Tukamquestionner akatwambia no, alikamatiwaka ku masomo, bakawambia kule kwa Marwanda ke banenda Bulaya kwenda soma Ameriki, epi bakawashushia mpori kufanya formation. Après formation bakawapatia tenue ya JR ya Congo. Ule petit kuuliza kuma mnaweza tupatia tenue ya Congo, bakaambia no, tunafaa vile juu wakati tutaingilia bakongomani tubachanganye. Et c'était vrai, ulikuwa nakuta mwanapigana anavala tenue ya Congo JR, sasa mwenzake anajikosa, na ndio maana vile walikamataka mji wa Goma, walikutanaka wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ule petit kutuonyesha ke no haikuwaka volonté yake, ilikuwa ni kudanganyiwa ke banenda somea Amerika. Amo wale batypes walikuwa na stratégie wakati ile bale balikufaka banavala matenue ya Congo, habakuwa bana balogota, bakuwa nalogota maiti. Mais mwele maasubuhi ya mamardi balikuwa nakata ile matenue vert yabo, ile matenue yabo yenye ifanane Congo, juu balikuwa hawezi jua Rwandais na Congolais. Ni stratégie tu walichezaka juu bacheze Congo, haiko kuhadisiwa ule soda mwenyewe juu alituambiaka. Epi ma mardi akakufa, ma mercredi plutôt akakufa, paske mardi alituambiaka, mercredi akakufa. Ile stratégie ni kuambia sana sana population juu iko na mapanique vraiment, ukakuta ndio walikuwa nafanya tracasserie, balikuwa wanavala tenue yetu, mais sie kuenda kufumbua ule type wakati alituambia que no balibavalisha ile matenue juu tuji ba FARDC bajikose, njo tukienda juaka vile vibaya vyote viko natendeka ni yabo juu baimpute force armée yetu kusudi raia bachukie force armée, mais na ni bo benyewe njo banacheza ile stratégie, njo vile papa journaliste.
Kitendo cha CENCO na ACC kutaka kusamehewa kwa viongozi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kumewatia hasira raia wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kuandamana mpaka kwenye ofisi za CENCO. Hii ni Baraka1 TV.
Toboyi dialogue, toboyi dialogue, toboyi dialogue, tosoutenir président Fatshi akende.
Pas de dialogue avec Nangaa, pas de dialogue. Toboyi dialogue na Corneille Nangaa. Non dialogue avec Nangaa. Le Congo appartient aux Congolais. Plus de morts, il y a des gens qui sont morts, il y a des gens qui sont décédés. Un criminel reste un criminel. Pas de dialogue avec Corneille Nangaa. Entre Congolais, nous pouvons accepter, pas avec Corneille Nangaa. Nangaa est un tueur, est un criminel. Pas de dialogue avec les criminels.
Non, Corneille Nangaa.
Les L'église, nous disons oui, mais pas avec Nangaa, pas avec Nangaa. Nangaa, nous disons non.
Avec la CENCO, on est d'accord. Avec la CENCO, on est d'accord.
Nangaa, nous disons non.
Nimesikia, nimeumia sana, kuumia sana sana. Kuzaliwa ndani ya nchi ya Kongo iko sawa ni mkoshi na ni laana vraiment. Juu inaonekana kama Wakongomani wote bichwa vilishakaharibika, njo vile vinaonekana. Juu sijui kama mtu wa Mungu mwenye anasomaka Biblia, maandiko matakatifu, anaweza kujiingiza mambo ya politike, aanze kutetea politike, mtu auwe watu bapata vile wenye wameanguka kwa muvile ya Goma, wengine wameanguka Masisi, wengine Rutshuru, wengine Lubero. Binalumisha roho, binalumisha roho. Njo maana Biblia inatuambia kwamba si kila niambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Haiko kuvala misalaba njo kwenda mbinguni, haiko kupewa majina. Ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, yule mwenye anaogopa Mungu. Mungu hawezi ruhusu mauaji yapata vile fanyike na watu wa dini waione na macho, baadaye waende waintervenire, aseme baanze kutetea. Kumbe tunaishi na wapolitisie makanisa na hatujuwage kama ni wapolitisie. Vraiment mina regrete, vraiment mina regrete sana, mpaka na baprotesta banaingia mu politiki ya bakatolike, banatuonyesha kwa kweli gisi Biblia nasema ya kwamba munyama atatokea mkatoliki na taasosie madini zote ziingie muyeye kusudi akonvenkre watu kwenda kwa shetani. Nimeamini sasa mpaka leo, sababu hakuna mwenye anaweza kuona mateso ya Wakongomani. Watu walikuwa manyumba wanaishi mabashe mpaka leo. Watu wanauawa huko Sake, wanauawa huko ngambo za Masisi, wanauawa huko Ngungu, Minova, wanauawa Nyabibwe, watu wanakufa. Kisha simame kama mtu wa Mungu uliyesoma Biblia, unashindwa kwenda kupiga magoti uombe Mungu asimame abape maarifa yenye munaweza kuombea nchi itoke magumu ya aba malfaitere benye banatoka mu nchi za jirani, banaanza kutetea vitu kama hivi vraiment. Kumbe tafika wakati watu wanaanza kusomea mabiblia kwa manyumba, wanaacha kuingia makanisa. Itafika mwa hii hatu. Pole sana mtangazaji, muko mnaona vya mingi bwana. Mimi ninakaa katika nchi ya Uganda, lakini ninaishi kwa huzuni sana kuona gisi nchi yetu iko na bomoleo. Kisha wenye bangeliombea nchi itoke kuzimu, njo wenye bako wanaipeleka kuzimu. Banaona wenye baliuzisha nchi na kuipatia Rwanda, njo wenye bako wanaenda kutetewa warudishwe kusudi baendelee kuangamiza taifa la Mungu. Mungu wa mbinguni abaone, abaone. Banajipanga majina na kuitwa wapakaliwa mafuta, na kumbe ni bauaji, ni watu wabaya. Mbingu ibaone na isiache hata mtu mmoja kati yao. Kama Mungu anasikia kilio cha watu wadogo, anasikia kilio cha watu wanaoonewa, wanaonyang'anywa haki yao. Mungu aone wale wenye walienda kutetea hawa ndugu. Mungu abaone, abaone gisi walivyo na gisi bako wanauzisha watu muinchi. Mungu abaone.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, namwona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto, Meshake kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie huko maeneo ya Kasai ambako maelfu ya vijana wakubali kujiunga na FARDC pamoja na Wazalendo. Vijana wapya waliokubali kujiunga na jeshi pamoja na Wazalendo watembelewa na gavana mkoani hapo jijini Kasapa. Gavana wa mkoa huo Bwana Crispin Mukendi Bukasa aliweza kuwakutanisha vijana hao kwenye uwanja wa mpira wa Kanzala ili kuwapa mitindo, wakiongozana na waziri wake wa mambo ya ndani. Waliweza kuandikisha vijana zaidi ya 2500 ambao walikubali kupambana kwa ajili ya taifa. Jijini Kinshasa, baadhi ya wachungaji wameweza kuitaka serikali kufunga shirika za ndege za Air France pamoja na Brussels Airlines endapo nchi hizo zitashindwa kusaidiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uvamizi wa Rwanda na pia kutishia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoka kwenye muungano wa Francophonie.
Si dans les 72 heures qui suivent, nous ne sentons pas les actions concrètes, nous serons obligés de continuer à manifester pacifiquement, notamment par des sit-ins en vue d'obtenir la fermeture de certaines chancelleries et soupçonnées d'être derrière le Rwanda et le M23. Toujours à la communauté internationale, que si nous ne voyons pas les actes concrets sur terrain, nous allons exiger la suspension des vols des compagnies Air France et Brussels Airlines. Nous disons à la communauté internationale que si nous ne voyons pas les actes concrets sur terrain, nous allons demander à notre gouvernement que la République démocratique du Congo quitte la francophonie.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko, na moja kwa moja tuungane na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo hawalali, kazi mbele kwa mbele. Wazalendo kutoka jimboni Kivu ya Kusini bado wanaendeleza harakati kote jimboni Kivu ya Kusini, huku wakizunguka kuwakusanya vijana kijiji hadi kijiji, mji hadi mji, ili waweze kuungana kwa ajili ya kuzuia adui ambaye anataka kuvamia Kivu ya Kusini. Magari yakionekana kutoka kijiji hadi kijiji chini ya usimamizi wa Bwana Foka Mike, wakiwa wanawabeba vijana kuwapeleka kwenye mafunzo ya kupiga bunduki, na huku harakati zingine zikifanyika chini ya usimamizi wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, huku akipewa go ahead na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Gavana Purusi yuko pamoja na raia huku akiwataka kutulia na askari waliofanya vurugu watatupwa ndani ya jela. Ni baada ya matukio ya askari wenye kulewa walioyafanya huko maeneo ya Kavumu. Hii ni Baraka1 TV.
Shafika Yehusi Bongo, ils sont à plus de 100 kilomètres d'ici. Et le chef de l'État a mis tous les moyens en place, la nourriture, les rations alimentaires, paiement à bapeti et tous les soldes, balitia, logistique, équipement. Na mie personnellement, à part au nom du chef de l'État, j'ai donné tous les moyens aux différents services. Na nilipatia ma moyen notamment muko munaona Foka Mike iko très très mobile sur le terrain. Et donc musibange na bapeti yetu wengine, munaona hata vice gouverneur haiko hapa na iko mu mobilisation. Shibote hakuna mweko alala. Ennemi alienda sema se ouais, mais ouais, même professeur Purusi alishakuwa Burundi. Est-ce que Burundi hapa? Hein? Donc bandugu musifate ile Na beko naenda kuchiki barudie, mimi nda reprendre chiki, ndafundisha kesho, na reprendre. On va comprendre. Donc les enseignants, la société civile, les organisations des femmes, des jeunes, des droits de l'homme, gizi muko hapa, soyez rassurés que batu barudie ku masomo. No, bazeno batoto barudie. Non, non, nda réunir ba mwalimu bote. Ba banquier biko banafunga mabanki ya baservir, ili ni kuservir kope ya ennemi, baache ile mablague. Barudie mukazi. La rekuwa hapa, kazi endelee, ba commerçant baendelee. Force de défense et de sécurité washatia dispositif partout ya kunasa mwanatoka, na kama ni soda na vene, hatuko tunamwacha hapa, tuko na mukanga directement, tunambeba mu base militaire mo hivi, hatuwezi sema juu ya ba ennemi. Et donc batu yote munaona suspect mucontribuer, haiko njoo wakati ya kwanza tukana na UDPS, UNC, AFDC 1 Mushi Murega Mube, non, tunakuwa sa mtu umoya si wote, na tuna défendre cause moya. Donc ile kope tunapiganisha haitafika hapa, na nguvu za Mungu haitafika hapa. Eh? Sawa. Donc msijiinquiéter ba master, hii tragédie natufikia kule kwetu hatutabisabu. Comportement ba petit moye hivi wako wanaingia ingia, soda ndio anapasha protéger mutu. Mtu anaona soda anafurahi. Unaona ba Burundi upiko na furahi, hapa niko protégé. Na ba petit yetu wengine nabo ba mingi biko bien. Ba mingi biko bien. Kako walikuwa na njala nini tusa, mkubwa wa nchi alituma bitu yote niko anawafikia. Donc usisema se ba guépard bote biko faux, ba nani kama njo ba Satan de bote biko, hapana. Kuko ba faux, kuko ba vrai. Hatuwezi katala ile. Kuko biko nakufa banatoka mbali juu ya kuya kufia kwetu. Kuko ba petit petit ba mingi, mais tuko naleta ma unité yenye kwamo ba expérimenter. On va comprendre. Bale tuli ba relever, bakubwa ya soda bali ba relever juu balete ba mupya. Mais sachez que dispositif iko en place pour mener une investigation. Tukishajua qui a été responsable, les autorités militaires vont appliquer le code pénal militaire. Na tuko na l'un des meilleurs au monde hapa, batai appliquer na responsable batakuwa traduit en justice.
Na mnamwona Sani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, wote hawa wakiwa wako wanaisikiliza Baraka1 TV. Hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga yetu, ikiwa ni majira haya ya asubuhi ya saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo utaweza kuwasiliana na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Mambo mengine tukutane hiyo majira ya saa 6. Chao chao.